Jambo. Leo tutamani kuzungumzia makazi matano. Makazi matano ambayo ukianza leo hivi, ukianza hivi, itakusaidia na kizazi chako ambacho kitakuja kitafanya hiyo kazi na kitaendelea kuishi vizuri sana. Hizo kazi tano wewe wakiwa unasikiza mpaka mwisho. Juu kwa sababu kazi ya mwisho ambayo tutazungumza ni kazi ambayo unaweza ukaianza hata chumbani kwako na ukapata pesa nzuri. Karibu katika channel yetu. Mimi naitwa Wanyasa. Katika hii channel ya Nitunda watu wanazungumza kuhusu biashara, jinsi ya kununua mizigo China, kuisafirisha hadi Afrika. Kama jinsi nilivyowaahidi, tufanye nazungumzia hizo kazi tano. Kazi ya kwanza ni kazi ya ice cream. Mashine ya ice cream ni mashine ambayo inaweza kukusaidia kupata pesa nzuri Afrika ukitia sehemu yoyote. Sana sana nafasi kwenye unajua kama masomo, watoto wanapita pita pale wakienda shule ama wakitoka shule. Watoto wanapenda ice cream sana. Wanapenda vitu vya kulambula lambula. Tena kitu kingine isitoshe, sio tu watoto ambao wanapenda ice cream kulambula lambula, kuna watu wakubwa, hata wadada wakubwa wanapenda kunyonya sana ama kulambula ice cream. Kuna hata wanaume wanapenda sana kulambula ice cream. Unajua Afrika kwetu kuna joto nyingi. Sasa ile joto inafanya watu wanasikia hamu ya kitu, hamu ya kitu. Na zile ice cream kama tu wakishaonja tu, kufuatana gisi ziko, kwa sababu unakutana kuna aina nyingi ya ice cream. Pia unaona hiyo mashine inaweza kufanya manake flavor tofauti tofauti. Ukiangalia kuna upande unaweza kutoa chocolate, ikakutoa chocolate. Kuna upande unaweza kutolea na ni fraise, unaona? Kuna upande unaweza kutolea yani orange, yani ina flavor tofauti tofauti ambayo mtu kama akishalamba tu ya kwanza atakuwa anaikumbuka, anasema mimi nataka nini nilambe tena ice cream kwa sababu anasikia kiu. Ni mashine ambayo inaweza kuingizia pesa kama pesa za gari. Jiulize, hii unga wa ice cream unauza karibuni dola 12. Hiyo unga wa dola 12 inaweza kutengeneza hata ice cream 100. Kwa mfano, hiyo ice cream moja unauzisha dola moja moja tu ama dola moja moja tu, utapata ngapi? Fanya hesabu. Unga unaonunua dola 12, alafu unaweka kwenye maji, kwenye mashini hiyo inachanganya, inafanya ice cream 100. Hata uzishe ice cream moja 0.5, ungetu tu utapata faida. Kuna faida nzuri sana mwa kazi ya ice cream. Sasa ni biashara ambayo usipuuzie, ambayo unaweza kuanza pia na wenyewe na pesa kidogo ambayo haifiki dola 1000 kwa vyote katika kununua mashini na unga wa kwenda kufanya nao kazi. Unaona, ni vitu ambavyo vinatoka sana, ni biashara nzuri sana ambayo unaweza kuanza na mtaji mdogo ambayo haipiti dola 1000 na ukajipatia kazi nzuri sana ambayo inaweza kukusaidia katika maisha yako yote. Na kisha utazeeka. Ni biashara ambayo unaweza kuachia watoto na wenyewe wakaendelesha hiyo kazi. Ya pili, mashine ya matofali. Afrika watu wanajenga kila siku. Kama ukienda Afrika utakutana ni watu wako wanajenga usiku na mchana, watu wanapata mapesa zao, wanajenga nyumba nzuri nzuri. Kazi ambayo unaweza kuifanya ya matofali inaweza kukusaidia kupata kipato kizuri pia kwa haraka sana. Kwa sababu watu wengi siku hizi wanaamini kama tafari ya kupita kwenye mashine, tafari ambayo inayokaza, ambayo ni ngumu sana, pia inadumu katika muda mrefu sana. Sasa ni biashara ambayo haupashi kupuuzia, na yenyewe ni biashara ambayo unaweza kuanza na pesa kidogo na ukaendelesha, watu kila siku wanajenga. Unaona, miaka yote watu wanajenga. Ukienda kama ni Amerika, ni taifa kubwa ambayo ishaendelea, lakini utakutana mpaka hivi watu wanajenga. Unaona, China watu wanajenga, Japan fasi nyingi wao wanabomola wanajenga. Sasa kazi ya kurusha matafari ambayo ilipita kwa mashini ni kazi nzuri. Hiyo mashini kabisa muitafute, muinunue, inaweza kusaidia kupata kipato kizuri sana. Kazi nyingine ambayo naweza nikasema inaweza kusaidia kupata pesa ni kazi ya kutengeneza chaki. Chaki huwa zinatembea na zenyewe sana, kwa sababu yani mwalimu klasi moja anaweza kukutana ametumikisha chaki hata 3 hadi 6 kwa klasi moja. Unaona? Sasa ukifuata yani shule yote nzima wao wanatumikisha mabox nyingi sana za machaki kwa siku moja. Sasa biashara ya chaki ni biashara ambayo unaweza kuanza na mtaji mdogo, pia ikakusaidia kupata kipato kizuri, kwa sababu chaki huwa inatoka kila siku kila siku kila siku, inasaidia wa mwalimu kwa kuandika katika kibao. Kila mtu anajua kazi ambayo inayofanywa, kazi ya chaki. Kazi ya aina ambayo nataka kuzungumzia ni kazi ya sabuni. Sabuni inatumikishwa kila siku. Nina uhakika na leo unapaswa kuwa umetumikisha sabuni. Kama hukuna nayo mikono utakuwa ulioga nayo. Sasa ni kazi nzuri sana, kwa kazi nzuri sana Afrika, kwa sababu sabuni inatumika kila siku. Watu wanafua manguo wakitumikisha sabuni, kukoga wanatumikisha sabuni, yani vitu vingi sana, masahani wanatumikisha sabuni. Sasa ni kazi ambayo ukifanya na yenyewe unaweza kupata kazi, unaweza kupata yani pesa nzuri sana Za kila siku. Na yenyewe sabuni unaweza kutengeneza pia na yenyewe flavor tofauti tofauti. Unaweza kutengeneza sabuni ya kutumia ya nani, ya aloe, unaandika aloe ya koga nayo. Kuna sabuni unaweza kutengeneza ya flavor sijui kama ni ya papai, unaona watu wanapenda hiyo mare nzuri nzuri sana. Unaweza kutia flavor ya ndimu, unaona, ukaitia kama ni ya masahani ama ya koga nayo. Unaweza kutengeneza yani aina nyingi sana ya sabuni kupitia mashini yenyewe. Unaweza kupata ni kwa bei nzuri sana, na ni kazi ambayo unaweza kaifanya leo na miaka yote. Kazi ya sabuni ni kazi nzuri ambayo sio kazi ya kuzia, ambayo unaweza kuanza pia na yenyewe hivyo hivyo na mtaji mdogo ikakusaidia miaka ya mbele ukafanya kitu cha maana. Kama kisi nilivyowaambia, msubscribe katika channel, msubscribe katika channel yetu kwa sababu msije mkapitwa na video zetu ya kila inga. Kila inga tuna video ya mpya. Sema kile nawazungumzia yani kazi nyingine ambayo naambia ni video ya mwisho, lazima mfuate mpaka kwa mwisho, ambayo hivi kazi ukifanyizia hata chumbani kwako utapata pesa nzuri sana ya kuoneka. Hii kazi ni kazi ya kutengeneza manani, mkifaransa nasema ma blindage, ni plastiki ambao wanaweka huko kwenye simu. Unakusaidia maana yake katika simu yako ili isipate kuvunjika, pia na isipate kuchubuka. Sasa ni biashara ambayo unaweza kuanza na mashini ndogo. Hiyo mashini ambayo mnaiona hapo ni mashini ambayo inauzwa hela ndogo sana, haifiki hata dola 5,000 ama haifiki hata dola 1,000 basi. Sasa hiyo mashini unainunua, unanunua pia na makaratasi hivyo vya kunani ya kufanya hiyo design ya blindage ama plastic ama naweza kaita touch screen ambayo itakusaidia ili upate kipato kizuri sana. Au kanani ka screen protector unakutana yani kanauziwa bei kama 0.3 ama 0.3 dola, unaona? Na kitu ambayo Afrika unaweza kununua, unaweza kauzisha hata dola moja, unaona? Sasa ukajikutana maana yake unapata karibuni pasenti 70 ya faida. Sasa kama unafanya nyingi sana unakutana maana yake umewekeza hata dola yako 1,000, unakutana maana yake utapata kipato kizuri sana. Pia simu zinatumika kila siku kila siku. Na pia hiyo nani hiyo screen, hiyo mashine haifai tu screen protector. Pia na nani na kamera. Kamera unakutana kuna saa zinaomba ziwe na nani na protector yayo na zenyewe huwa unazitumikisha. Kuna saa unakutana maana zinahitaji ziwe na screen protector na yenyewe inaweza ikafanya kazi. Hizo kazi tano ni kazi nzuri ambazo unaweza kuanza na mtaji mdogo, mtaji ambayo haufiki hata dola 1,000, na ukapata kujitengenezea kipato kizuri, ukapata kujitengenezea ufalme mzuri ambao utakusaidia wewe na kizazi chako cha kufuata na kingine na kingine. Nitakuomba ufikirie kuhusu biashara. Chagua biashara moja katika hiyo tano ambayo unaweza kuanza huu mwaka, hata mwaka kesho hamna shida. Hata mwaka kesho unaweza kuanza hiyo biashara, itakusaidia na hautajutia kutaka kwa kuanza hiyo biashara na hizo pesa ndogo hizo. Tutanani kule juu. Chao.